Naam, karibu tena na tena mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, karibu katika kipindi chako pendwa cha New Kanisa Magazetini, tukiwa katika new season, msimu mpya wa kipindi pendwa cha Kanisa Magazetini, na tumerejea kwa kasi ya ajabu.
Msimu mpya. Aha. Magazetini. Ndio.
Spidi tulisema hii kama ni spidi ni 10G.
Na hata mazingira yenyewe yanajidhihirisha eh?
Yanajidhihirisha ukiangalia hata mandhari nzuri ya kuvutia kabisa.
Aha.
Hii ni kuonyesha, kuashiria kwamba ni mazingira mapya kabisa. Na tukukaribishe katika magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na gazeti la tukikuletea habari kemkem kutoka kwenye magazeti haya kutoka makanisani kwetu, parokiani, jimbo pamoja na taifa zima na duniani kwa ujumla.
Sawa sawa. Tumaini Letu.
Na nikianza na gazeti langu la Kiongozi hapa, naona kuna habari kubwa kabisa inayosema kongamano la Ekaristi Takatifu kitaifa la Ipamba Tabora.
Ndio.
Habari inatoka ukurasa wa 4, huku ukiendelea ikisema washiriki wasisitizwa kuzingatia tahadhari dhidi ya korona.
Na mimi ndani ya gazeti ya Tumaini Letu habari kuu hapa inasema kwamba kongamano la Ekaristi Takatifu la tikisa Tabora, habari ukurasa wa 4, ambapo habari picha ikiwaonyesha baadhi ya waamini wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora wakiwa katika adhimisho la misa takatifu ya kubariki groto ya Mama Bikira Maria iliyopo kituo cha hija cha Huruma ya Mungu Ifucha, wakati wa kongamano la Ekaristi Takatifu lililofanyika kitaifa jimboni humo.
Ndio
Ekaristi Takatifu linafanyika na linaendelea huko ndani ya jimbo kuu la Tabora.
la Tabora. Ndio, na ukitizama tizama, ukiendelea kufuatilia fuatilia Jugo Media, pia tulikuwepo kule live, tulirusha live baadhi ya misa zilizokuwa zikiadhimishwa kule
Ndio. Misa ile ambayo ilifanyika jana, ile mishale ya jioni jioni hivi saa 8 saa 9 hivi.
ya jioni jioni ile saa 8 saa 9, ndio.
Sawa
Lakini pia kwenye habari picha hapa kwangu gazeti la Kiongozi naona habari kimeonyesha picha ikimuonyesha askofu wa jimbo Katoliki la Kigoma Mhashamu Joseph Mlola ALCP/OSS akibariki kanisa kuu la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu jimbo Katoliki la Tabora baada ya kufanyiwa ukarabati mkubwa. Kanisa hilo lilijengwa na kutabarukiwa mwaka 1934. Hii ni sehemu ya maadhimisho ya kongamano la kitaifa la Ekaristi Takatifu la jimbo kuu la Tabora.
basi ndani ya gazeti letu la Tumaini Letu habari ukurasa wa mwanzo kabisa hapa inaniongoza hapa habari inayosema kwamba Legio ya Maria yatimiza miaka 100 ya kuinjilisha, habari ukurasa 15. Pia Slovakia yajiandaa hija ya Baba Mtakatifu. Maandalizi ya ziara ya Baba Mtakatifu Francisco nchini Slovakia itakayofanyika Septemba 12 hadi 15 yamepamba moto kwa kuchagizwa na kauli mbiu ni Maria na Yosefu katika njia ya Yesu kuelekea kwa Yesu.
Ndio. Na turejee kwenye gazeti langu la Kiongozi, naona habari kutoka ukurasa wa 3 kiandika Askofu Nyaisonga, madaktari muwe na huruma kwa wagonjwa, huku ukurasa wa 2 habari ikisema adhabu ya kifo ni kinyume cha heshima ya binadamu.
Naam, mimi katika gazeti la Tumaini Letu habari ukurasa wa mbele nimehitimisha namna hiyo. Sasa nadhani tuangaze na yaliyomo ndani.
Nami nikamilishe kurasa zangu za mbele, naona habari nyingine inayosema hospitali za kanisa zahimizwa kuzingatia tunu za Kikatoliki. Habari inatoka ukurasa wa 9, huku ukurasa wa 15 habari nyingine inasema ibada maalum kufanyika kuwaenzi Nyerere, Mkapa na Magufuli. Hawa ni viongozi wetu waliotutangulia awamu ya 3 na awamu ya 5,
Ni marais ambao awamu ya kwanza, ya tatu na ya tano ambao kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu wametangulia mbele za haki. La milele wape Bwana, wapumzike kwa amani.
na mwanga wa milele uangazie. Amina.
Basi na katika gazeti la Tumaini Letu habari za ndani, naanza na habari wajitoa kusaidia wenye mahitaji maalum.
Turejee kwenye kurasa za ndani. Ndio.
Ni wakina nani? Ni waamini wa parokia ya Karoli Lwanga Tandale, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam.
Ndio.
Wamefanya harambee ya kukuza mfuko wa kituo cha kusaidia watu wenye mahitaji maalum Tandale Social Development Center TASODEC katika jamii zao. Hawa ni waamini ambao wamejitolea ndani ya kanisa Katoliki la parokia ya Tandale kufanya harambee kwa ajili ya kuchagiza na kuendeleza mfuko wa kituo hiki cha kusaidia wasiojiweza.
Ndio. Naam, lakini pia nikirejea kwenye gazeti langu la Kiongozi naona ndani kuna habari inayosema Askofu Mkude ataka viongozi wa kanisa kuthamini vyombo vya mawasiliano vya kanisa Katoliki.
Kuthamini hii habari, hebu ongea kwa herufi kubwa kidogo.
Vyombo hivi vya mawasiliano, habari inatuhusu hii. Hey, bwana nirejee bwana habari hii inasema Askofu Mkude ataka viongozi wa kanisa kuthamini vyombo vya mawasiliano vya kanisa Katoliki.
Kuthamini ikiwemo pia na kuvifuatilia, kuvipa vipaumbele, sio bwana unawasha naniliu TV nyingine huko wakati muda huo huo wakati kuna misa inaendelea huko Tabora, tena ukiangalia ndo wakati wa kongamano ile
TV na nini ile? Na ukizingatia kwamba misa hiyo pia imekupita, lakini ipo YouTube, una uwezo wa kuipata.
au unajua kabisa saa 2:30 ni kipindi cha Kanisa Magazetini, lakini wewe saa 2:30 ndio kwanza
Uko bize uko unapekua pekua, unaperuzi mtandaoni kufuatilia mambo ambayo hayakujengi kwa namna yoyote.
ambayo sio rafiki na ya kujenga.
Basi ni hima sisi Wakristo wa Katoliki kuendelea kuvipa kipaumbele vyombo Vyetu hivi vya kanisa Katoliki.
Askofu Mkude anatukumbusha bwana. Sawa sawa. Basi na sisi tunaendelea kukipa kipaumbele gazeti letu la Tumaini Letu, ambapo habari kurasa wa pili inanipeleka inaniambia kwamba watakiwa kujiunga na vyama vya kitume.
Ndio.
Ni wakina nani? Ni paroko wa parokia teule ya Mtakatifu Yohane Kifuru, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, Padre Valence Kisaka amewasihi wanaume kujiunga katika vyama mbalimbali vya kitume ili kukuza imani zao na kuweza kuwalea watoto wao katika misingi bora. Wanaume wa Katoliki sasa mnahimizwa huko, mnahimizwa na paroko Valence,
Nguzo imara hekalu la Bwana. Nguzo zinaonekana zinaregea sasa, inabidi zikazwe kazwe, ili hekalu la Bwana liendelee kusimama.
vyama vya kitume, waka, charismatic, kwaya, basi tuendelee, yani tujichanganye changanye, unajua
Wanaume, wanaume.
Basi tuendelee huko kujichanganya changanya, kujichanganya changanya na nyuma ya kamera pia kuna mwanaume mmoja amesimama kwa na yeye kama nguzo, kama nguzo
Sisi wanaume hapa tumesimama hapa mbele kama nguzo ya Jugo Media. Ndio, lakini pia nikiendelea kwenye kurasa huu wa 7 habari nasema kijana Mkatoliki anayejitambua ni chombo cha uinjilishaji.
anayejitambua.
Tumetoka kwa baba sasa tumeingia kwa kijana Mkatoliki. Na kijana si wa kiume tu, kijana ni wa kiume na wa kike pia.
Wa kike na kuanzia miaka sawa, wote tujitambue,
Miaka 18. Hawa tunawaita WAWATA pamoja na UWAKA chipukizi.
chipkizi.
Kwa hiyo inatakiwa ujitambue. Sema kijana Mkatoliki anajitambua ni chombo cha uinjilishaji. Ndio maana hata sisi pia tumeamua kuwa wainjilishaji kwa namna hii kwa kupitia Jugo Media.
Sawa sawa.
Kwa sababu kwa maana sisi ni vijana tunaojitambua. Ndio, ndio.
Hatujasema kwamba tubaki huko mtaani tuanze.
Tusijitambue, tumejitambua na tumeamua kutumika.
Basi habari kurasa wa 4, wanafunzi wajitabiria makubwa. Ni wanafunzi wa kina nani hao? Wa darasa la 7 katika shule ya Kristo Mfalme Tabata, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, wamesema wana matumaini makubwa ya kupata matokeo mazuri katika mtihani wao wa kuhitimu elimu ya msingi uliofanyika Septemba 8 hadi 9 mwaka huu kote nchini. Wanafunzi wa darasa la 7 hawa ambao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amewajalia kwa kipindi hiki chote cha miezi takriban miezi 8 na ushee. Sasa hapo juzi wameweza kuhitimisha au kama sio kumaliza elimu yao ya msingi.
Ya msingi.
Hongera kwao bwana.
Mungu aendelee kuwaneemesha huko mtaani mlipo ili muweze kufanikiwa pia na kuwa matunda mema. Lakini nikiendelea kwenye ukurasa wa 15 habari inasema WAWATA Dodoma wategemeza wa seminari Bihawana.
Sawa sawa.
Lakini pia habari nyingine nasema ukiubeba vizuri msalaba utakubeba. Hii inanikamilishia kurasa zangu za ndani.
Basi mimi niendelee na ukurasa wa ndani habari, habari ukurasa wa 6 Vatican yatoa hati ya maandalizi sinodi 2023. Sekretariat ya sinodi imechapisha hati ya maandalizi na muktasari wa kufanyia kazi katika hatua ya safari ya maadhimisho ya sinodi ya 16 ya maaskofu itakayoadhimishwa Oktoba 9 hadi 10 jijini Roma na Oktoba 17 katika makanisa mahalia na kuhitimishwa na maaskofu jijini Vatican mwaka 2023. Nadhani Jugo Media tutakuwa tunawapa yote yanayoendelea kuhusu na hii sinodi ya mwaka 2023. Kwa hiyo
Itabidi ikiwezekana tutafute nauli mapema bwana tuhudhurie.
tayari kuna mtu ashakwea pipa kwenda kufanya, wenyewe wanaita kufanya maandalizi,
Kwa ajili ya mwaka 2023.
na nadhani 2023 kipindi tutafanyia kule kule live.
Tutasoma magazeti kabisa nyuma mkutano ukiwa unaendelea, sisi tunapiga magazeti yetu pale.
Sawa. Basi niendelee na habari ukurasa wa ndani, nikihitimisha na habari hii inasema kwamba makatekista msingi wa jumuiya ndogo ndogo. Padri wa kimisionari wa shirika la kimisionari la Afrika SMA Walter Machel ameelezea umuhimu wa makatekista katika uinjilishaji barani Afrika. Makatekista wetu, walimu wetu wa dini ambao ndani ya makanisa yetu Katoliki ndio ambao wanatufundisha na kutuongoza
Ndio. Wanatuongoza, wanatufundisha, wametulea tangu kwenye mafundisho ya komunio pamoja na kipaimara, lakini kwenye mafundisho ya ndoa.
kipaimara, ndoa, ukatekumeni na vitu vingine vyote.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hawa ndio msingi sasa wa jumuiya ndogo ndogo. Jumuiya ndogo ndogo ni mimi, wewe na yule.
Ndio, ndio.
Sawa. Mimi nimehitimisha na habari za ukurasa wa ndani
Naam, basi mtazamaji, turejee kwenye kurasa hizi za nyuma, kurasa za michezo na burudani.
na burudani.
Nami nikianza kwenye gazeti langu la Kiongozi kwenye kurasa hizi za michezo, naona kuna habari inayosema kila laheri wawakilishi bara na Zanzibar. Safari ya uwakilishi wa timu ngazi ya vilabu Tanzania bara na Zanzibar visiwani imeanza. Azam Biashara United za Tanzania bara, kadhalika KMKM. Mafunzo ya Zanzibar zitakuwa katika kibarua cha kuvuja jasho hatua ya awali. Bwana, tuwatakie kila laheri. Huku kiendelea kusema Yanga SC mabingwa wa historia wataanza na Rivers United ya Nigeria katika raundi ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika Septemba mwaka huu. Bwana, tuwatakie kila laheri wenzetu wa Yanga bwana, kila laheri bwana, kwa kuwa mna jezi mpya, mna timu mpya na mafanikio mema. Tunawatakia kila laheri kwenye mchezo wenu huo.
Jezi ambazo zimeambatana na picha za watu ambazo Ukiziangalia vizuri pale unaweza kusema wanafanya jogging au wanafanya maandamano.
Lakini kwa maelezo yao wamesema kwamba ni timu ya wananchi, lakini pia kuna picha za wananchi. Sasa sijaelewa kwenye upande wa timu pinzani wao ni timu pia ya wananchi, lakini kuna jezi za biashara.
Yeah. Sisi ndo wazalendo wenyewe. Kama nyewe wananchi basi sisi wazalendo.
Wazalendo ambao tuna makolokolo yetu.
Tuachane nayo. Basi tuendelee na gazeti la Tumaini Letu, habari za michezo.
Asante.
Watanzania waivaa timu ya Samatta. Wameivaje? Mashabiki wa soka nchini wameendelea kuhama na mshambuliaji wa Taifa Stars Mbwana Ali Samatta katika kila klabu anayojiunga nayo baada ya kuvamia mitandao ya kijamii ya klabu ya Royal Antwerp ambayo amejiunga nayo hivi karibuni. Tulitoka TP Mazembe tukahamia Genki.
Tukaingia naye Genki.
Tumetoka Genki tukaenda naye Aston Villa.
Kutoka naye Genki Aston Villa, Fenerbahce.
Tumetoka Aston Villa tukaenda naye Fenerbahce. Fenerbahce sasa tunarudi naye tena.
Tumehama naye tena.
Na akitoka huko tunarudi naye. Nadhani atarudi nyumbani.
Tunamwachaje bwana mtu? Hakuna kumwacha hapa.
Sasa akirudi nyumbani, akirudi tena pale pale alikoanzia, mtakubali kurudi nyie? Mtanzania wetu?
Bwana, tuendelee na habari za michezo, na habari inayonikamilishia kurasa hizi za michezo ni habari inasema Zanzibar iangazie mchezo wa kuogelea.
Basi ndio.
Zanzibar wamepaswa bwana, wanaaswa kuangazia mchezo huu bwana wa upigaji wa maji, kwa maana wao wako kisiwani kule.
Kupiga maji hiyo.
Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kujifunza funza kupiga piga maji nini na vitu kama hivyo.
Ndio. Basi mimi ndani ya gazeti Tumaini Letu nikiendelea kuangaza angaza hapa habari za michezo na burudani, na kutana na habari hapa inayosema Namungo kuinua uchumi wa Lindi. Mwenyekiti wa bodi ya klabu ya soka ya Namungo FC Twa Ali Mwichande ameomba wadau wa soka kuiunga mkono timu hiyo ambayo tayari imejihakikishia nafasi ya kubaki katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 21-22. Timu ya Namungo ambayo inapatikana katika mkoa wa Lindi hiyo, wanakuambia ndo uwepo wake ndo uchumi kukua.
Ndio.
Nikiendelea na habari ya michezo, Mwakinyo ataka wanaobeza wapuuzwe, wanaombeza Mwakinyo hawa anakuambia kabisa duniani anashika nafasi ya 13, Afrika nafasi ya kwanza, Tanzania nafasi ya kwanza.
Tanzania sasa kwa nini mumbeze sasa?
Alafu bado watu wanasema kwamba analetewa watu ambao hawana uwezo. Sasa wanataka aletwe nani eh?
Alete watu wa namna gani sasa? Apigane na nyumba?
Sijajua.
Eti mtazamaji,
Tutosheke na kile ambacho nakipata. Tuna Mwakinyo, tuna Samatta, tuna Simba. Tutosheke na hivyo vingine.
tuna Jugo Media, tuna Taifa Stars, tuna vitu vingi kweli kweli.
Tuna Jugo Media. Basi. Aha.
Basi hivi ndivyo tunavyokamilisha kurasa zetu za magazeti kwa siku hii ya leo, tukikuletea habari mbalimbali ambazo ni new katika new season ya kipindi chako pendwa cha Kanisa Magazetini.
Yeah.
Ulikuwa nami Dismas Moses nikiwa naye, tukikutakia Jumapili njema, lakini pia tuweze kukumbusha mtazamaji wetu kubonyeza hiyo button nyekundu ya subscribe hapo chini ya screen yako.
David Moleka.
Lakini majina mimi bwana, mimi unajua natamani sana kubadilisha jina hili.
Mimi mwenyewe niko mbioni na mwanasheria wangu kubadili jina langu la mwishoni ili ambapo nitaenda kuitumia ile jina la mchezaji yule aliyeshinda goli la pili, ile jina lake la pili lile, yani goli la pili na ile jina lake la pili ile niweze kulitumia pale ambapo mwanasheria wangu atakapoona inafaa, basi nitaweza kulitumia ile jina.
Ndio. Mimi nadhani naweza kuanza nalo tu hata sasa hivi. Kwa heri mtazamaji wangu, ulikuwa nami Moses Manara. Hadi tena Jumamosi ijayo, kwa heri.
Obrigados.